Mdogo wangu, nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Niambie kaka.
Nadhani pale kijijini kwetu kuna ndugu zetu wengi sana ambao mimi ningeweza kuwachukua kuja kuishi nao tu hapa nyumbani. Lakini kwa kuwa wewe ni damu yangu, ni mdogo wangu kabisa wa dhati, sikupenda mimi nikuache kule. Nimechukua nimekuleta hapa. Sasa nafikiri kwamba nimekuleta hapa kwa ajili ya mipangilio mingi na wewe ya kuweza kujua kwamba nakusaidiaje kama ndugu yangu. Kwa hiyo sipendi kukuona unapotea. Sijui unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Kwa hiyo kumfuata mtu ambaye hana msingi, ambaye mwenyewe ana familia yao, afu akaja akakupoteza ukaiga tabia ambazo si zenye misingi mizuri, sipendi nione kitu kama hicho.
Nimefanya nini kaka tena?
Unajua siku ile nilipokukuta kule katika yale mazingira sikuyapendelea sana. Alinitia mashaka sana na ndio maana nikakuita hapa ili nikuelekeze. Kwa kuwa wewe ni mdogo wangu, unapokosea huwa napenda nikusihi ili ukae katika mstari ulionyooka.
Kuelewa kaka, ila naomba uniwe radhi. Naomba unisamehe sana kama nilikuwa nimekuudhi.
Sipendi tena nyingine kusisitiza uwe makini. Usio unatwanga pilipili mshahara kokoa au unafanya kazi ya kanisa msingi kwaya. Utakuwa unachelewesha yatima kwa sababu alimao.
Una maana gani kaka ya maneno?
Sawa, nadhani unasema ulinielewa nilichokiongea. Tusio tunarudia topic. Kuwa makini sana, nisikilize ninachokuambia, fuata ambacho ninachokuambia mimi, vumilia na hali ambayo unakutana nayo. Mimi nitajua kwamba nitajua jinsi gani vya kukusaidia wewe kama utakuwa na matatizo, ila sipendi uingie kwenye matatizo ambayo mimi nayaona hivi.
Sawa. Nimeelewa, nitafanyia kazi kama umeagiza. Na nashukuru sana unaleta pembeni kuniambia ukweli.
Haya, endelea na shughuli zako.
We mwana, safari ya wapi tena? Hem, njoo. Njoo kae hapa chini. Yaani mimi naongea umenisimamia. Hivi mwana, una matatizo gani lakini ya siku hizi? Haya, ulikuwa unaenda
Nilikuwa naenda dukani.
au unaenda dukani umemwagana?
Sasa dada jamani, mimi nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nikienda dukani mpaka nikuage wewe?
Umekuwa mtu mzima wewe. Kumaliza form 4 juzi, sasa hivi unajiona umekuwa mwenyewe. Si ndio? Jua kilichokuleta. Hivi unajua kilichokutoa huko nyumbani kuja huku, unajua umefuata nini? Yaani wewe nakuangalia sana. Ujinga ujinga wako acha huko huko ulipotoka. Ushenzi mavi nyumbani kwangu sitaki. Usimfuatishe ule mwenzao ulioshindikana huko kijijini kwao. Sijui umenielewa?
Sasa dada, mimi ushenzi gani nilokuletea hapa?
Hujui. Juzi hapa umeondoka ji, ulipotoka mimi unajua mwenyewe. Kuanzia saa 2 mpaka saa 12 unaweza kuniambia ulikuwa wapi siku hiyo?
Sasa uliniagiza mwenyewe dukani.
Kwa hiyo nilivyokuagiza ndio nilikwambia nenda kazamie huko. Utakuja kumkumbuka mamako ujue huko kijijini. Utakumbuka mpaka makaburi ya kwenu. Umenielewa eh?
Sasa dada, huko kuna matusi, makaburi yanaingilianaje na hapa?
Sitaki kujibizana na wewe. Hakuna kwenda kote, ndani.
Sasa dada jamani, naenda dukani.
Ndani. Wewe usiniangalie kama mke mwenzio, umenielewa eh? Yaani sijui limekuwaje hili, liangalie kwanza.
Mpenzi wangu, hivi jana ilikuweje kuweje paka ukaniacha peke yangu?
Abe, yule mkaka alopita jana si ulimuona?
Nilimuona.
Ehe, sasa yule ni shemeji yangu, mume wa dada yangu.
Ewe zombi, eti ewe zombi. Kwa hiyo kilikuogopesha kitu kama hicho?
Si unajua yule ni shemeji yangu, lazima nimheshimu, siwezi kumvunjia heshima.
Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini anabadilika ghafla, na je huko alikoenda hawajamfanyia kitu kibaya?
Hamna, hawezi kunifanyia kitu kibaya. Mimi Nishakuwa mtu mzima tayari.
Nimefurahi kusikia hivyo. Si unajua nakupenda.
Hata mimi pia nakupenda.
I love you A1.
Love you too.
I love you 3.
Love you.
Basi I love you 100 and percentage hivyo hivyo.
Yaani unanifurahisha.
Au nikuimbie jibu ukuti au chido wanamani, afu nakwambia chu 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 chu, ewe zombi haujui.
Ui.
Unanifurahisha sana.
Kama unavyonifurahisha wewe.
Kweli. Basi Mungu ametupendelea, ametuumba, twende sawa, tunafanana.
Mwanangu, mimi tabia za mdogo wako zishanichosha. Yaani kila siku anakojoa tu kitandani.
Sawa, nimesikia mke wangu. Lakini yule mimi ni mdogo wangu. Shida zake yule, matatizo yake yule ndio matatizo yangu mimi. Kwa hiyo nahitaji naomba univumilie tu.
Yaani nivumilie mtu kukojoa kitandani? Kila siku mimi kaza kuandika magodoro kama anaandika mahindi. Ah, mimi siwezi kwa kweli.
Sikiliza basi, nisikilize. Mimi ndo baba wa familia kwako mke wangu. Sio unanisikia na unanielewa. Alafu isitoshe mimi ndo kaka wa familia. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba yule nimfukuze nimrudishe kijijini wakati kijijini wenyewe wapo familia za ndugu tofauti tofauti wanategemea mimi kutokana na mazingira yangu ninakoishi. Halafu nikisema kwamba nimfukuze ni swala ambalo haliwezekani mke wangu. Naomba nisamehe mimi makosa yako, nivumilie. Sio unanisikia